Kutokana na jamii na watu wanaonizunguka imenibidi mimi nipime afya yangu kutokana na kwamba magonjwa ni mengi kwa sasa, na pia nikijua afya yangu mimi inanisaidia mimi kuendelea kufanya mipango yangu mingine huku nikiwa na amani, na hata kama nikijua afya yangu imeathirika inanipa mimi nguvu ya kuendelea kutumia hata dawa ili kidogo angalau niendelee kusukuma maisha yangu mbele. Msukumo mkubwa niliopata mimi kupima kutokana na jamii yetu ambayo inayotuzunguka kwa sababu hapa tupo Geita kuna magonjwa mengi na sisi ni vijana tunapitia njia nyingi nyingi mbalimbali ambazo zinatufanya sisi huenda tunaweza tukajikuta tumeingia katika kuathirika pengine au kutokuathirika.
Nimekuja kupima afya yangu ikiwa ni moja ya tabia yangu niliyozoea kupima. Kwa hiyo ni kama tabia niliyozoea kufanya kila baada ya miezi miwili mitatu nafanya hivi. Nimezoea kwenda Nyankumbu kituo cha afya kupima afya, lakini leo nimetembelea Nyankumbu Center hapa, nimekuta mabanda wameweka wanapima afya. Nikaona sasa nisisubiri kwenda hospitali kule kwa wakati banda liko karibu yangu hapa. Kwa hiyo nimejitokeza kuja kupima virusi vya ukimwi. Na nitakubaliana na lolote nitakayo, majibu yoyote yatakavyokuja.
Sheria siruhusiwi kutoa majibu ya mtu mmoja kwa mtu mwingine bila hiari yake. Kwa kuwa nyie
Tumehiari.
mmehiari wenyewe, mmeongea huko, mmejadiliana na mkaona mje mpime, kila mtu ajue afya ya mwenzake.
Ndio.
Basi mimi nitataja majibu ya kila mmoja, sawa?
Tupige picha ndogo basi.
Ndio.
Pia majibu huwa yapo ya aina mbili, kwamba unaweza ukakutwa na maambukizi, unaweza ukakuta hauna maambukizi.
Tupige picha ndogo.
Ukikutwa na maambukizi, tunakushauri kuhusu kuanza dawa, sawa, za kufubaza virusi vya ukimwi. Ila ukikutwa hauna maambukizi, tunakushauri namna ya kujikinga, sawa?
Tangaza hapo. Kama mimi leo kunywa dawa.
Tunakushauri namna ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nini? Ya virusi vya ukimwi. Naamini njia nyingi za kujikinga wengi tunafahamu, labda ni kukumbushana tu, sawa? Kwa hiyo hapa nitaanza mmoja mmoja, sawa?
Kama tutaandika majibu.
Mmoja mmoja nitakuwa nampa majibu yake, sawa?
Sawa.